Kutoka Afrika Mashariki akiwamo makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud, mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu na wengine wa Uganda, Kenya na Namibia walizuiliwa jana kuingia Angola ambako wanadaiwa kwamba walikuwa wakienda kuhudhuria kongamano la demokrasia lililoandaliwa na chama cha upinzani cha Angola UNITA. Mwenzangu Sylvia Mwehozi amefanikiwa kumpata kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Dorothy Semu ambaye ni miongoni mwa waliopatwa na mkasa huo. Kwanza amemuuliza, je, kwa hivi sasa yuko wapi?
Sasa hivi nipo nyumbani, nilifika Dar es Salaam alfajiri ya leo mida kama ya saa 9:20 asubuhi kupitia ndege ya Ethiopian Airlines kutoka Addis kuja Dar es Salaam.
Pengine tungependa kufahamu kwa nini mlizuiwa jana katika uwanja wa ndege wa Luanda. Mamlaka za Angola zinasema sababu ni zipi hasa za kuwazuia?
Jambo la ajabu na la kushangaza ni kwamba hatukukutana na mtu yoyote ambaye alijitambulisha kama ana mamlaka au anataka sisi tufahamu ni nini kinachoendelea. Kilichotokea ni kwamba tulipowasili uwanja wa kimataifa wa Luanda, tulipokelewa na wale watu wa kawaida wanaokagua kadi za chanjo. Baadaye akawa anakusanya passport. Na sasa hivi nikitafakari naona huyu bwana alikuwa anajua anawatafuta kina nani. Kwa hiyo akawa anakusanya zile passport za Tanzania, za Kenya, za Uganda, kwa kifupi passport za kundi letu. Kwa hiyo baadaye aliondoka akarudi akaita baadhi yetu tena na wengine na wengine. Kwa hiyo tukawekwa pembeni, tukapelekwa sehemu nyingine kama kupitia uchochoro fulani wa mlango wa kioo, na tukajikuta sehemu ya kuondokea watu ya kawaida, yani departures lounge, na ilikuwa ni kuingia na kutoka. Na kingine ambacho kilikuwa kinatutatanisha ni kwamba walikuwa hawaongei Kiingereza wala Kiswahili. Kwa hiyo kila ukimuuliza mtu aseme hasa kinachofanyika ni nini, na baadaye ndio wakatuambia kwamba tumenyimwa kuingia Angola, tumekataliwa na uhamiaji.
Hawakutaja sababu za kwa nini mmekataliwa kuingia Angola?
Hawakutaja sababu na hawakutupa hiyo nafasi.
Mlikaa hapo uwanjani kwa muda gani mkizuiliwa?
Na wenzangu tulikaa karibia masaa mawili kabla ya kuondoka na kurudi Addis.
Sababu ya ziara yenu Angola ilikuwa ni ipi hasa?
Sisi ACT Wazalendo ni sehemu ya jukwaa la wanademokrasia wa Afrika, na mwaka huu tulialikwa na Brenthurst Foundation wakishirikiana na shirika la Konrad Adenauer Foundation na World Liberty Congress kwenda Benguela, Angola, kushiriki kongamano ambalo lilikuwa linajadili kesho ya demokrasia ya Afrika. Kwa hiyo jopo hilo la wengine ndio tulikuwa sasa tunapita Luanda, alafu baadaye tungepanda ndege kuelekea Benguela, na mwenyeji wetu alikuwa ni chama cha UNITA, na tulipata pia barua nyingine ya mwaliko ya kutukaribisha.
Kwa hiyo mwaliko wenu ulikuwa unatoka kwa UNITA ama ulikuwa unatoka kwenye hiyo taasisi nyingine?
Hapana, mwaliko wetu ulikuwa unatoka Brenthurst Foundation na UNITA walikuwa ni chama wenyeji. Ndio.
Serikali ya Angola imesema kuwa haikuwa na taarifa ya ujio wenu.
Sidhani kama serikali ya Angola wanaongea ukweli. Nafikiri ni namna tu ya kufanya diplomasia, kwa sababu miongoni mwetu kulikuwa na watu mashuhuri ambao wasingeweza kuwasili Angola bila taarifa.
Haya ni mazungumzo hayo kati ya mwenzangu Sylvia Mwehozi na kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Dorothy Semu kuhusiana na hicho kisa cha kuzuiwa kuingia huko Angola. Na tunamalizia uchambuzi na ripoti hii inayosema wanamgambo wa kundi la Hamas wamesisitiza wito wao wa kuvitaka vikosi vya Israel kuondoka kusini mwa ukanda wa Gaza. Kundi hilo limetoa wito huo huku likishutumu Israel kuwa inatafuta njia za kuyakiuka mazungumzo ya kusitisha vita katika mazungumzo yanayohusu awamu ijayo ya makubaliano hayo. Kwa hayo na mengine mengi, huyu hapa Angela Mdungu.
Msemaji wa Hamas Hazem Qassem amesema wanajeshi wa Israel walipaswa kuondoka kusini mwa ukanda wa Gaza katika eneo ambalo ukanda huo unapakana na Misri. Amesema hatua hiyo ilitakiwa kuchukuliwa wakati wa awamu ya kwanza ya makubaliano ya kusitisha vita iliyoanza Januari 18. Hamas imeishutumu Israel kwa kuendelea kuviweka vikosi vyake kwenye njia ya kimkakati ya Philadelphia. Israel yenyewe imesisitiza kuwa inahitaji kuidhibiti njia hiyo ili kuzuia silaha kupitishwa kwa njia za magendo ndani ya Gaza kutoka Misri. Kulingana na msemaji wa Hamas, njia ya Philadelphia imekuwa kizingiti katika mazungumzo ya usuluhishi yanayolenga kusimamisha vita. Awamu ya kwanza ya makubaliano ya kusimamisha vita ilimalizika Machi mosi bila makubaliano ya hatua zinazofuata. Hayo yanajiri wakati waandamanaji walioshinikiza mateka waachiliwe wamefanya maandamano nje ya Wizara ya Ulinzi ya Israel jana Alhamisi kushinikiza yafanyike makubaliano ya kusitisha vita yatakayoruhusu mateka wote waliosalia waachiliwe katika awamu moja.
Siku hadi siku tulitumbukizwa kwenye uhalisia huu ambao bado kuna mateka na tunaendelea na maisha. Hili haliwezekani kuendelea tena. Hakutakuwa na nafasi nyingine, hakuna fursa nyingine. Wote waachiliwe sasa.
Katika hatua nyingine, Umoja wa Mataifa kwenye tamko linaloungwa mkono na wataalamu wa haki za binadamu limeituhumu Israel kwa kufanya ukatili wa kingono na aina nyingine za kimfumo za unyanyasaji wa kijinsia wakati wa vita vyake dhidi ya Hamas katika ukanda wa Gaza. Shutuma hizo zilizotolewa Alhamisi zimewasilishwa katika ripoti iliyoandaliwa kwa mapana kuhusu shambulio lililofanywa na wanamgambo wa Hamas kusini mwa Israel Oktoba 7 mwaka 2023. Matokeo ya utafiti uliofanywa na tume ya uchunguzi ya shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa yanaweza kutumiwa na waendesha mashtaka wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ya ICC katika juhudi za kutoa haki kwa waathiriwa wa ukatili huo na familia zao. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameikosoa vikali ripoti hiyo akisema tume ya wachunguzi huru iliyofanya utafiti huo imeendeleza chuki dhidi ya Israel ambayo imedumu kwa muda mrefu. Kati wa vita vyake dhidi ya Hamas katika ukanda wa Gaza. Shutuma hizo zilizotolewa Alhamisi zimewasilishwa katika ripoti iliyoandaliwa kwa mapana kuhusu shambulio lililofanywa na wanamgambo wa Hamas kusini mwa Israel Oktoba 7 mwaka 2023. Matokeo ya utafiti uliofanywa na tume ya uchunguzi ya shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa yanaweza kutumiwa na waendesha mashtaka wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ya ICC katika juhudi za kutoa haki kwa waathiriwa wa ukatili huo na familia zao. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameikosoa vikali ripoti hiyo akisema tume ya wachunguzi huru iliyofanya utafiti huo imeendeleza chuki dhidi ya Israel ambayo imedumu kwa muda mrefu.